إنما الأعمال بالنيات.
وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، إنه قد فاز المتقون. وصية الأولين والآخرين، كما قال سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. إخواني، baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jalla na kumtakia sala na salam, kadhalika kumsalimu Mtume alayhi salatu wassalam, bihaulillahi subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni nami nikiwa mwanzo kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu insha Allah tutagusia kidogo kuhusiana na munasab wa siku kama ya leo, siku ya Aljumaa, lakini imetanguliwa na sala ya Eid al-Adha. Hii ni kheri ambayo subhanahu wa ta'ala ametujalia kwa pamoja kuipata kheri hii. Ndugu zangu katika imani, mwaka huu wa 1446 tunaumalizia, tuko mwisho. Leo ni tarehe 10 katika mwezi huu wa mwisho, mwezi wa Dhulhijja, na tumemaliza mwaka huu kwa kumbukumbu ya Nabiyullah Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Kwa hiyo tutagusia kidogo kuhusiana na baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa sababu tunapozungumza masiku haya tunamzungumza Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye matukio yote haya ambayo tumeanza nayo tarehe 1 mpaka tunafikia hii tarehe 10, mpaka masiku matatu yanayofuatia, yote haya yanamueleza na kumtangaza Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, hatuwezi kuzungumza Uislamu na hatuwezi tukajiita Waislamu bila kumfuata Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wewe mwenyewe au mimi siwezi nikajigamba kwamba mimi ni Muislamu, au siwezi nikajitoa katika silsila ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, bali mtume huyu ndiye mtume aliyetuita sisi ni Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anataja maneno yake subhanahu wa ta'ala, anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun.
Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza huyu Mtume Ibrahim kutuambia sisi, anasema huwa jitabakum, Allah ndiye amekuteueni nini. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, hakujalia Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yake akajalia uzito katika dini. Akasema subhanahu wa ta'ala, hii dini millata abikum Ibrahim, ni mila ya baba yenu Ibrahim. Ni mila hii dini ya Uislamu hii ni mila ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim. Kafanya kazi gani? Huwa sammakumul muslimina min qablu, yeye Ibrahim ndiye alikuiteni kwamba nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo lazima tumkumbuke Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam na mila ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yarghabu an millata Ibrahim illa man safiha nafsa, yoyote Muislamu atakayejiondoa katika mila ya Ibrahim, yoyote Muislamu fi mashariki al-ardh wa magharibiha, atakayejiondoa katika mila ya Ibrahim, illa man safiha nafsa, isipokuwa ni Muislamu ambaye ameitia upumbavu nafsi yake. Muislamu atakapojitoa katika mila ya Ibrahim, Allah anasema illa man safiha nafsa, isipokuwa ni Muislamu aliyeitia upumbavu nafsi yake. Walaqad istafainahu fi dunya, Allah anasema kwa hakika tumemteua Ibrahim katika dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na yeye Ibrahimu huyu huko akhera atakuwa miongoni mwa waja wa Allah waliokuwa wema. Ndugu zangu katika imani, mila ya Ibrahim ni dini ya Uislamu, ad-din wat-tauhid lillahi subhanahu wa ta'ala, ndiyo mila ya Ibrahim. Uislamu ni kwanza kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitauhid, kwa kumpwekesha Allah azza wa jalla, ndiyo mila ya Ibrahim. Na utaona ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza baadhi ya mambo aliyozungumza Ibrahim kwa Mola wake, kwa sababu huwezi kuwa Muislamu alafu hapo hapo wewe ni mushriki. Ndiyo ikaitwa millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl, ndiye aliyekuiteni Waislamu. Na Ibrahimu huyu alayhi salatu wassalam, ambaye tunashereheka siku hizi ambazo matendo yote ya haji anafuatwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, wakati anajenga Al-Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimayn lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Hii ni dua za Mtume Ibrahim, anamuomba Allah ajalie dhuria kizazi chake Ibrahim kifuate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema tena, rabbana, ewe Mola, wab'ath fihim rasula, watumie mtume katika kizazi changu, watumie mtume, yatlu alaihim ayatihi, awasomee Qur'ani. Nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana, ewe Mola, wab'ath fihim rasula, watumie hao kizazi changu hao, watolee mtume, watumie mtume, Yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya zako ya Allah, wayuzakihim, na awatakase kutokana na shirki. Innaka antal azizul hakim. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, kwa hiyo tunashereheka masiku haya kuanzia walfajr walayali na ashir, yote masiku haya ni kumbukumbu ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa wasifu, ma kana Ibrahim yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Allah anasema Ibrahimu huyu, ma kana Ibrahim yahudiya, hakuwa Ibrahimu huyu ni Yahudi wala mnasara wala Mkristo, la, walakin, lakini Ibrahim kana hanifan muslima, alikuwa ni hanif, mtakasifu, mtakasifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekaa sawasawa kiitikadi na kitauhidi. Wama kana min almushrikin, hakuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam miongoni mwa washirikina. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah azza wa jalla akampa maneno ambayo utaona jinsi gani namna tunavyotakiwa sisi kufuata mila ya Ibrahim. Mtume alayhi salatu wassalam, Allah akamwambia, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma auhaina ilaik, kisha tumekuletea wahai ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anitabi'i millata Ibrahima hanifa, ufuate ewe Muhammad na umma wako millata abikum Ibrahim, ufuate milla ya baba yenu Ibrahim. Wama kana minal mushrikin, na huyu Ibrahim alayhi salatu wassalam hakuwa mshirikina. Ukisoma Qur'ani Allah anapomtaja Ibrahim utaona sifa kubwa anayompa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atwambie, qul innani hadani rabbi. Haya ni maneno ya wahai anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anayasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema qul innani hadani rabbi, waambie ewe Muhammad, hakika mimi nimeongozwa na Mola wangu, ila sirati mustaqima, katika njia iliyonyooka. Haya ni maneno Allah azza wa jalla anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam aseme na kutueleza, qul innani hadani rabbi, sema hakika nimeongozwa na Mola wangu, ila sirati mustaqiman, katika njia iliyonyooka. Ndio maana unaposimama katika sala unasema ihdina sirata almustaqim, ila sirati mustaqima, dinan, katika njia ya dini, qiyaman, iliyosimama sawasawa, millata abikum Ibrahim, qiyaman millata abikum Ibrahim. Akasema wama kana minal mushrikin, hakuwa Ibrahim miongoni mwa washirikina. Na akaeleza maneno mengine, qul, sema Muhammad, waambie, inna salati, hakika sala zangu, inna salati, hakika sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin. Hiki ni kiapo. Maneno haya yamo ndani ya Qur'an, na wewe unaposimama ndani ya sala unayasema maneno haya, qul inna salati, sema hakika swala zangu hizi tunazosali zote hizi, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja. Si kuchinja kwa ajili ya mizimu kama watu wanavyochinja hawa makufari hawa au mushrikuna hawa ambao ni Waislamu lakini bado wanachinja kwa ajili ya mizimu. Wa nusuki, ibada ya kuchinja ambayo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, pia uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya majini, si kwa ajili ya mashayatini, si kwa ajili ya mazindiko, si kwa ajili ya kitu gani. Qul inna salati Wa nusuki, anaambiwa mtume aseme maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maneno haya mtume akayaleta kwenye swala. Katika dua ya kufungua swala lazima kila Muislamu ayaseme maneno haya. Unakula kiapo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Vyote amevimiliki Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, ambaye Allah hana mshirika. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ndugu zangu, hii ndiyo mila ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa man yarghabu an millati Ibrahim, atakayejitoa katika mila ya Ibrahim ambayo ndiyo mila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa man safiha nafsa, isipokuwa ni yule aliyetia upumbavu nafsi yake. Walaqad istafainahu fi dunya, kwa hakika tumemteua Ibrahim katika dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى على لسان إبراهيم عليه الصلاة والسلام: إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Ndugu zangu katika imani, tunamgusia Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah azza wa jalla kamtaja mara nyingi ndani ya Qur'an, takriban amemtaja kwa kumkariri jina mara 69. Allah azza wa jalla anamtaja Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa alivyosimama katika kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, kupambana na mushrikun, kupambana na idhlali alizozipata Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni katika ulul azmi min ar-rusul, ni katika mitume watano, mabingwa mitume watano ambao ni ulul azmi min ar-rusul, mitume wakubwa katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam ni mtume ambaye kumbukumbu zake katika Qur'ani ni kumbukumbu adhimu, na ndiye mtume ambaye ameasisi mambo mengi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda haji pale ukaona Safa wal Marwa, unamkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam, unamkumbuka Ismail alayhi salatu wassalam. Ukienda katika tawafu unamkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yote haya ukienda kuchinja Mina unamkumbuka Ibrahim, Jamarati unamkumbuka Ibrahim alayhi salatu wassalam. Almuhimu, Ibrahim alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na akaambiwa mtume alayhi salatu wassalam tufuate mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye mila yake kuu wama kana minal mushrikin, hakuwa miongoni mwa washirikina. Ibrahim hakuvaa hirizi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim hakupiga matunguri alayhi salatu wassalam. Ibrahim hakutizamia nyota. Ibrahim hakufanya kila aina ya ushirikina, hakuchinja kwa ajili ya masanamu na mizimu kama unavyoona ulimwengu wa Kiislamu au mashehe wengi wa Kiislamu au watu wengi katika Uislamu wametoka katika mila ya Ibrahim, bali waliokuwa wengi Waislamu wameingia katika milango ya shirki. Ibrahim alayhi salatu wassalam katika maneno yake ambayo ni wahi kutoka kwa Allah anasema Ibrahim, inni wajjahtu. Sikiliza maneno ya Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam, inni, hakika mimi Ibrahim, wajjahtu, naelekeza na uelekeza, wajhia, dhati yangu, lilladhi fatara as-samawati wal ard, kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi. Hanifan, mimi ni mtakasifu, siwezi kumshirikisha Mola wangu. Wama ana minal mushrikin, Haya ni maneno ya Mtume Ibrahim, ndiyo hayo hayo maneno aliyokuja kuyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ana minal mushrikin. Na haya maneno yamesajiliwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapokuwa tunasherehekea katika masiku haya ambayo tunamkumbuka Mtume Ibrahim, tujiepushe sana na shirki. Ndugu zangu, shiriki zimekuwa ni shida katika safu za umma wa Kiislamu, na hatuwezi sisi kuwa Waislamu kama tutaendelea kufungua milango ya ushirikina. Waislamu wengi tunakwenda kwa waganga, Waislamu wengi tunatizamia, Waislamu wengi tunaoshwa madawa, Waislamu wengi tuna mazindiko, Waislamu wengi tunavaa mahirizi. Wama kana minal mushrikin, Ibrahim alayhi salatu wassalam hakuwa miongoni mwa washirikina. Na mila hii ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha dua ambayo inatakiwa mtu kiamka asubuhi uisome. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha tukiamka asubuhi tunasema asbahna ala fatrati lislam, umetuamsha Allah katika umbile la Kiislamu, wa kalimati ikhlas, na katika neno la ikhlas, la ilaha illa Allah. Umetuamsha Allah katika umbile la Uislamu, wa kalimati ikhlas, na katika neno la ikhlas, la ilaha illa Allah. Hii ndiyo kalima albaqiya, na ndiyo kalima ambayo Mtume Ibrahimu alisema, ndiye alikuwa analingania, waj'alha kalimatan baqiyatan fi aqbihi, jalia neno hili libaki katika kizazi changu, kalimatu la ilaha illa Allah. Sasa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sunnati nabiyina Muhammad, na umetuamsha Allah. Hii ni dua ambayo Muislamu anatakiwa aisome kila asubuhi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sunnati nabiyina, na umetuamsha katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa millata abina Ibrahim hanifa, na umetuamsha Allah subhanahu wa ta'ala katika mila ya Ibrahim mtakasifu muslima, ambaye alikuwa Muislamu, wa ma kana minal mushrikin. Hii ni adhiya aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dua ambazo Muislamu anatakiwa aziombe kila asubuhi na jioni. Asbahana, jioni, amsaina ala fatrati alislam. Ndugu zangu katika imani, tuyachukue haya. Huwezi kuwa Muislamu mimi na wewe bila kufuata mila ya Ibrahim. Mila ya Ibrahim ni alislam wa tauhid, Uislamu na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuacha milango, ukaiacha milango wazi, milango ya ushirikina ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoe katika milango hiyo, kwani atakayekufa katika milango ya ushirikina hawezi akaingia katika janna na katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia kuingia peponi. Wasallu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن أصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومنهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعلى كلمة الحق والإيمان والدين، وقو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.